Hakika neno hili kila mmoja wetu analifahamu, lakini tutafanya mjadala mfupi baina yangu na nyie katika vifungu sita vya anwani hii niliyoitaja. Kifungu cha kwanza kitakuwa ni utangulizi, kwa nini nichague anwani hii. Nukta ya pili itakuwa dini ni nini. Nasema dini ni nini kwa maana tuwe na makubaliano ya mjadala wa neno dini siku ya leo. Neno linaitwa kata. Kwa wakati mmoja inaweza kuwa ni chombo cha kuchotea maji bila ya kubadilisha irabu wala mofimu. Kata inaweza kuwa eneo wanalokaa watu. Msipokubaliana, tunazungumza kata kwa anwani hii, mnaweza kufika safari mbili tofauti, ingawa neno ni kata hilo hilo. Kwa hivyo tutakuwa na maana ya makubaliano ya dini ili tufike pamoja katika safari yetu. Nukta ya pili itakuwa Uislamu ni nini, na nukta ya tatu itakuwa taratibu sahihi za maisha ni zipi, na nukta ya nne itakuwa misingi ya maisha sahihi ni ipi, na nukta ya tano itakuwa dini yako wewe ni ipi. Mwisho tutafanya conclusion, tutafunga mazungumzo yetu na mjadala wetu inshallah. Katika utangulizi wangu niseme hivi, nina hakika tunatumia Kiswahili kama lugha kuu ya mawasiliano. Ukisoma dictionary ya Kiswahili, dini inatamkwa mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Siyo maana ya dini ninayoikusudia. Usisafiri katika tafsiri hii ya dictionary kwamba mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Soma dictionary, zina tafsiri dini kwa maana hii. Kiswahili kimelichukua neno dini kwa maana au kwa njia ya utohozi, imelitoa kwenye lugha ya Kiarabu likiwa dini, ikalihamishia kwenye Kiswahili ikaliacha hivyo hivyo likiitwa dini, isipokuwa Kiswahili kikalipa maana ni mahusiano kati ya mtu na Mungu wake au na muumba wake. Hiyo ndio maana ya dini kwenye Kiswahili. Haitoshi kuwa maana ya dini katika Uislamu. Ukiangalia Qur'ani inavyozungumza dhana ya dini, kama pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura ya 3 aya ya 19, inna dina inda Allah al-Islam. Ukitafsiri Kiswahili chepesi cha kawaida, kwa maana neno dini lilivyohamishwa, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Bado sentensi hii ni msamiati mgumu kwa Mswahili wa kawaida kuelewa nini kilichokusudiwa. Ukisema au ukitafsiri lugha ya matumizi, inna dina inda Allah al-Islam, hakika utaratibu mzuri wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule utaratibu wa kuishi kwa kutii na kufata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa umeitafsiri hichi Kiswahili hapa, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Utakuwa umemrahisishia Mswahili wa kawaida kuelewa nini kusudio. Naamini mnafahamu misemo kwa lugha yoyote duniani haitafsiriwi matamshi yanavyoonekana. Misemo hutafsiriwa makusudio ya msemo. Sawa na msemo wa Kiswahili, dawa ya moto, niongeze sauti amnisikie, dawa ya moto moto. Neno hili ukilitafsiri kwa matamshi haya yanavyoonekana, dawa ya moto moto, inawezekana ukianza moto hapa msikitini utashawishika kuwasha na mwingine. Katika kipindi kifupi inawezekana Kariakoo ikawa hatuelewani, kumbe mtu kaelewa vibaya, katafsiri msemo matamshi badala ya kutafsiri msemo makusudio. Inna dina inda Allah alislam. Tamko hili limezusha taharuki na mtafaruku kidunia, kwa maana Imeonekana ni lugha mbaya inayotumika katika Qur'ani kukejeli na kubeza dini nyingine. Kwa nini useme hakika dini ni Uislamu tu, ukijua dunia hii ina dini nyingi? Na sio tu watu wanasema kuna dini nyingi, hapana, hata Qur'ani inathibitisha dunia hii kuna dini nyingi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoufunga mjadala unaohusiana na dini na taratibu zake kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka, baada ya mjadala mrefu kuhusu dini, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Mtume Muhammad katika surati Al-Kafirun kwa kuanza na qul. Qur'ani ikianza na qul, maana yake hutakiwi kuedit hayo maneno. Inawezekana kwa unaowaheshimu usiwaambie maneno hayo. Na kweli Mtume Muhammad isingewezana kuwaambia au anaowakusudia kuwaongoza na anataraji siku moja wamfuate awaambie neno hili. Qul, sema hivi, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri. Haikuwa lugha ya Mtume kuwaambia watu wa Maka nyinyi makafiri, lakini kwa mjadala wa dibeti ya dini Mungu alimwambia sema hivi, na akahitimisha mazungumzo yake kwa kumwambia waambie hivi, lakum dinukum waliya din. Kiswahili chepesi, mna dini yenu na dini yangu. Kiswahili cha kueleweka cha matumizi, mnayo taratibu ya maisha yenu, ninayo taratibu ya maisha yangu. Inna dina inda Allahi alislam, hakika utaratibu sahihi wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu alislam, ni utaratibu wa kuishi kwa kutii na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini dini ni nini? Na kusudia tuizungumze dini katika anwani hii, sio katika anwani ya mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Eneo la pili, Uislamu ni nini? Kwa sababu tamko lililopita limekusanya vitu vyote viwili kwa pamoja. Inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hii ni kusaidia tafsiri, lakini kusudia maelekezo ya aya hii, hakika utaratibu mzuri wa maisha unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni utaratibu wa mwanadamu kuishi kwa kutii na kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo wanachuoni waliposema al-Islam wa al-khudu wal-inqiyad lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni kutii na kufuata aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huyu utakuwa sasa ni Uislamu. Ukiunganisha yale mawili kwa pamoja, dini ya Kiislamu, maana yake tunazungumzia utaratibu wa maisha ya mwanadamu ambao unaendana na kila anachokifanya kinaendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo yalikuwa ni maeneo mawili ambayo naamini sote tunayafahamu, na ndiyo kazi ya darsa na dhikri kama hizi. Kwa sababu gani? Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha. Huwezi kumkumbusha mtu jambo asilolijua. Mtu wa jambo asilolijua akumbushwa, anaelimishwa. Muda wa kuwa tunakumbushana, nina hakika dini mnaijua, Uislamu unaojua, wala hatujifundishi leo neno dini, wala hatujifundishi neno Uislamu leo. Lakini leo tunatengeneza maana, tunakubaliana maana ya dini na maana ya Uislamu ili kupata mafaida ya pamoja ya mazungumzo yetu ya siku ya leo. Ikiwa hivyo ndivyo, dini ni utaratibu wa maisha. Ni sawa na kusema katika dunia hii ukimsikia mtu anasema hana dini, maana yake haelewi maana ya dini. Dunia hii hakuna mtu asiyekuwa na dini, hata mmoja hayupo alikuwa na dini. Labda awe kafa, tunaweza kusema sasa hana dini, lakini madhali yuko hai, haiwezekani akakosa dini, kwa maana hawezi akakosa utaratibu wa maisha anaokwenda nao. Lazima, hata kama ni wa kumkataa Mungu, ni utaratibu wa maisha aliyouchagua.
Hata kama ni kwa kukataa mitume yote. Kama bwana mmoja alipoulizwa, Shekhe, mimi nauliza, haya madhehebu leo huku yalikotokea wapi? Kwani Mtume Muhammad alikuwa dhehebu gani na wakati wake kulikuwa kuna madhehebu mangapi? Shekhe akamwambiaje? Kwa kweli kwa swali uliloleta leo umeongeza dhehebu jipya. Hili unalosema leo umeleta dhehebu jipya ya kuyakataa yote kuja na hili. Hili nalo uliloleta leo sasa ni dhehebu jipya hili. Tusaidie tu, lipe jina ili tupate urahisi wa kuwaeleza watu dhehebu hili uliokuwa nalo la kukataa wote. Sasa wewe utakuwa mtu wa namna gani? Kwa sababu dunia hii huwezi kuwa ukakosa utaratibu wa maisha. Hata ukikosa utaratibu wa maisha wa kuwakataa wengine, wewe uliokuwa nao utakuwa ndio utaratibu wako, na hiyo ndio itakuwa dini yako. La muhimu si mtu kuwa na dini, la muhimu ni kuwa na dini sahihi. Tatizo sio dini, tatizo ni dini sahihi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, waambie hivi, lakum dinukum walia dini, mna dini yenu nami nina dini yangu. Naeleweka vizuri? Kwa maana ya dini tunapolitafsiri wakati wote na siku zote, lakini kwa maana ya uchambuzi, mnao utaratibu wenu wa maisha, nina utaratibu wangu wa maisha. Kwa hivyo katika dunia hii hatuwezi kumpata mtu hana dini, wala hatuwezi kumpata mtu hana madhehebu. Naeleweka vizuri? Hatuwezi kumpata mtu pia hana madhehebu. Manake ni mwelekeo tu wa kuielekea ile dini, unapita njia gani, hiyo itakuwa ndio mwelekeo wako. Sasa ukisema mimi siwataki wote hao, hilo dhehebu jipya hilo. Hilo dhehebu jipya jitahidi lipe jina ili lisajiliwe tu kwa anwani fulani, lakini lazima uwe na mwelekeo wa namna fulani. Kama nilivyosema, tatizo sio dini, tatizo ni dini sahihi. Inna dina inda Allah alislam, hakika dini sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa maana ni kuishi kwa kutii na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo ni Uislamu pekee uliokidhi kutoa maelezo ya maisha ya mwanadamu ya kila siku. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu ya kiimani. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu kisheria. Uislamu peke yake umeeleza maisha ya mwanadamu kihukumu. Uislamu pekee umeeleza maisha ya mwanadamu kitamaduni, na nyanja zote zinazomhusu mwanadamu Uislamu umetoa maelezo yake na umetoa ufafanuzi wake. Hatuna dini nyingine duniani iliyosheheni kuelezea kila kona ya maisha ya mwanadamu, kuweka maelezo yake. Kwa msingi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna dina, hakika dini sahihi, utaratibu wa maisha unaogusa kila eneo la mwanadamu kimaisha, alislam, ni ule uliopo katika Uislamu, kwa sababu hatupati neno lingine au dini nyingine ina utaratibu wa namna hiyo. Miaka 9 iliyopita, wakati Mheshimiwa Othmani Janguo akiwa mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia katiba na sheria, wakizungumzia habari ya kadhi, tulikutanishwa mashehe na wachungaji na maaskofu. Sisi tukaja na hoja hiyo, sote kweli tuna dini. Sisi Waislamu tunasema tuna dini na ninyi Wakristo mnasema mna dini, isipokuwa dini zetu zinatofautiana. Yako maeneo ambayo yapo katika Uislamu huwezi kuyapata kwenye dini nyingine, na si lazima kila lililopo katika dini nyingine liwepo katika Uislamu, kama ambavyo si kila jambo lililopo katika Uislamu lazima liwepo katika dini nyingine. Kwa msingi huu utekelezaji wa dini zetu utatofautiana. Kadhi ni sehemu katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo Mkristo akihoji kwa nini Muislamu apewe kadhi, anaingilia kuhoji jambo lisilomhusu, ni jambo la dini ya watu wengine. Wakasema basi na sisi tutataka kadhi. Akasema swali zuri, leteni tu utaratibu wa dini yenu unaonyesha kadhi yuko wapi na afanyaje kazi basi.
Sio kushindana, kwa sababu sisi haitafikia siku moja tusemee tutamani kwamba na sisi tunataka kuwa na papa. Huu sio utaratibu wa dini yetu. Hatuna sababu ya kuwa na papa, hatuna sababu ya kuwa na nguru, hakuna sababu ya kuwa na yoyote katika hao, kwa sababu utaratibu wa dini yetu hauko hivyo. Kwa hivyo usilazimishe kitu kilicho utaratibu wa dini nyingine na wewe kiwepo katika utaratibu wako, ukajenga hoja wasipewe kwa sababu mimi sina kitu hicho. Hapana. Sisi katika dini ya Uislamu yapo mambo yanayohitaji usimamizi wa kisheria. Chombo kinachosimamia mambo ya kisheria ni mahakama ya kadhi. Ni jambo la kidini, ila huwezi kulipata kwenye dini nyingine. Hii ni moja ya sababu inayofanya Qur'ani iseme inna dina inda Allah alislam. Mchungaji mmoja akasema hata sisi sheria tunazo, na sheria kuu ni upendo. Janguo akasema nafurahi kusikia sheria kuu ni upendo. Hivi ikitokea mtu kafa, kaacha watoto wake wanne na kaacha mali zake, upendo unawagawia mali ya watoto kwa mtindo gani? Akasema sisi tunaenda mahakamani. Akasema sasa hiyo ndiyo dini yenu ulioiacha hiyo. Ehe. Huku katika Uislamu yako maelezo yanayohusiana na umiliki mpya baada ya mmiliki wa awali kuwa kaondoka. Mmiliki wa awali anaweza kuwa mmoja, wamiliki wapya wakawa 10. Ni namna gani watamilikishwa mali ya mtu mmoja ihamie kwa watu 10? Dini inasemaje? Katika Uislamu utaratibu upo kwamba umiliki huu sasa utahamia kwa wamiliki wengi kwa utaratibu huu na huu na huu na huu. Ndio dini ya Kiislamu ilivyo. Hatuwezi kulikata neno upendo. Kwa hivyo inna dina inda Allah alislam, hakika dini sahihi inayokidhi mahitaji ya mwanadamu, kila eneo akilitaka atalipata na atapata maelezo yake. Hatuna jambo jingine wala hatuna jingine zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo sio kujidai wala sio kubeza dini nyingine, ni kueleza uhalisia wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo dhana hii ya dini ningependa tuelewe sote, kwa sababu kwa bahati mbaya kama Waislamu dini kwetu ina mipaka mifupi sana. Asilimia kubwa ya Waislamu dini yao iko kwenye swala, iko kwenye saumu, iko kwenye zaka, iko kwenye hija baada ya shahada. Sababu wanachuoni unasema man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah asbaha muslima, mwenye kusema tamko hili huyu sasa amekuwa Muislamu. Wa man kana muslima, na aliyekuwa Muislamu asbaha amama Allahi multazima biadai kulli ma farada Allah. Huyu sasa akishakuwa Muislamu yupo mbele ya Mwenyezi Mungu, analazimika, sio hiari tena, analazimika kutekeleza kila aliloliamrisha Mwenyezi Mungu na kuliacha kila alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asilimia kubwa ya Waislamu wako kwenye haya mambo manne baada ya shahada, na mambo manne haya yanafanyika kwa uchaguzi mkubwa sana. Sala ndio wanasali watu wengi sana, lakini wanasali sana ukifika mwezi wa Ramadhani. Huu ni sampuli ya Uislamu wa watu na ni sampuli ya dini kwa baadhi ya Waislamu. Kama inavyosema sheria, tunatakiwa kufunga illam nakun maridan au ala safari, kama sisi si wagonjwa wala hatuko safarini. Tukiwa wagonjwa na tuko safarini, acha jambo hilo. Dini yenyewe ndio inavyosema. Ukiwa mgonjwa au uko safarini, ndio Ramadhani yenyewe, acha. Nitafanya nini? Fa'iddatu min ayamin ukhra, utafanya jambo hilo wakati mwingine. Mbona itakuwa sio Ramadhani? Hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu, acha, utafunga wakati mwingine. Lakini pia tutatoa zaka idha kunna mustati'in, tutatoa zaka tunapokuwa na uwezo. Kama hatuna uwezo, achana na jambo hilo, jambo limepita. Tutakwenda hija kama tuna uwezo. Kama hakuna uwezo, acha jambo hilo, na hutolewi katika Uislamu, unabaki katika Uislamu. Na haya mambo ninayokutajia ya Uislamu, swala kwa bidii kubwa sana na kwa msomi mzuri kama Sheikh Abdallah anaweza akasali magharibi dakika 10 labda. Sheikh Abdallah, umewahi kusali magharibi dakika 10? Ukijikaza sana itakuwa dakika 3. Tena ukifanya mchezo utarudia alhamdu mara 3.
Lakini dakika zako 3, 2, sala imekwisha. Hivi dini hiyo yote iishie kwa hizo dakika 3, 2? Fanya dakika 5, sala 5 kwa dakika 5 ni dakika 25. Hicho alichosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ili isipokuwa wapate kuniabudu. Ndio hizo dakika 25. Utaona dakika 25 ni eneo dogo sana la utekelezaji wa dini, na ndiyo sehemu pekee wanayoiweza Waislamu wengi. 90% ya Waislamu wanaweza hapo tu kwenye sala 5. Naeleweka vizuri? Saumu inakuja mwaka mara moja kwa mwezi mmoja. Bado ikifika wakati wa saumu, siku ya 5, siku ya 6, anakuja mtu anakuuliza, shekhe, samahani, nilikuwa na swali. Hivi kwa mfano kama ulikuwa unakaa na mwanamke una mpango wa kumwoa lakini haijafikia, Ramadhani imefika hivi, ukaona sasa huu ni mwezi wa toba, yeye akaa yuko kwake na wewe uko kwake. Kwa hiyo sasa imekuwa kama mnasaidiana, wewe unanunua, yeye anasaidia kupika, kuna ubaya wote? Anakukona shekhe, na inawezekana akaanza kukupa na aftari kabisa ili kurahisisha jibu lake. Naeleweka vizuri? Sasa ichenga mwili unampiga nani? Huyu hawara yako siku zote. Leo useme yuko huku yuko huku, mimi nanunua, yeye anasaidia kupika. Sisi tunasaidiana, yeye anasaidia kupika, mimi nasaidia kununua, tunakula. Kuna ubaya wote? Ukitanguziwa daftari unaweza kusema hakuna ubaya. Unaweza kusema ni tatizo la Waislamu wengi wanafanya hivi. Waislamu wengi wanafanya hivi, na utaona ikishafikia karibu ya Ramadhani ndoa zinakuwa nyingi sana, kuepuka kuondoka kwenye jambo hili. Hili ni kwa mwaka mara moja tu, na wanaokwenda hija ndio usikwambii, takriban watu milioni 30 Waislamu waliopo Tanzania. Kila mwaka watu wakenda hija hawazidi watu 700. Hawazidi watu 700 tu. Ukiwachanganya Tanzania bara na visiwani wanafika watu 1500 katika milioni 60 ya Watanzania, watu 1500. Ni kwamba Waislamu wanaofanya jambo hili ni wachache sana. Wanaofanya jambo kubwa kwa wingi ni swala, ndio unapata 90%. Sasa dini haiwezi kuishia hapo kwenye eneo dogo la mipaka midogo ya namna hiyo. Kulikuwa kuna haja ya kuiangalia dini kwa uwanja mpana zaidi kwa namna inavyotakiwa. Ikiwa dini ni utaratibu wa maisha, Uislamu ni utaratibu wa maisha wa kuishi kwa kutii na kunyenyekea na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maisha sahihi ni yepi? Maisha sahihi ni yepi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha, ukisoma sura ya pili aya 132, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wawassa Ibrahimu banihi wa Yaqub, alitoa wasia Ibrahim kuwaambia wanawe, na Yaqubu pia alisema kuwaambia wanawe, inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala astafa lakum ad-dina, amekuchagulieni dini, amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Inna Allaha astafa lakum ad-dina. Ukisoma hiyo aya imekatia hapo, haisemi inna Allaha astafa lakum ad-dina al-Islam. Inna Allaha astafa lakum dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini, amekuchagulieni dini. Kiswahili chepesi, amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Upi? Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Katika dunia hii msiondoke hapa duniani, msife, ila mkifa hakikisheni utaratibu huu wa maisha wote mliokwenda iwe ulitokana au uliendana na kutii na kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni dini. Hicho ni Kiswahili cha kawaida chepesi, bado ni msamiati mgumu kwa Mswahili. Inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuwekeeni utaratibu wa maisha. Upi? Yaqub Ibrahimu wanawaambia wanawe, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife katika dunia hii, mkifa hakikisheni mmeishi katika utaratibu wa Uislamu.
Utaratibu wa Uislamu ni upi? Ni utaratibu wa kuzingatia, kuheshimu na kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini ya mafundisho ya Mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kila eneo la maisha yako. Eneo lako la swala dogo sana, kwa sababu ni dakika 5, ni dakika 25 kwa siku nzima. Yaliyobaki katika Uislamu yana masharti mengi sana. Liko moja linakuja mwaka kwa mwaka, na kama wewe si mgonjwa, kama hauna safari, ndio unawajibika kufunga. Lakini kama ni mgonjwa, upo katika safari, acha jambo hilo, kwa maana dini haiwezi kubaki katika uwanja mdogo wa kiasi hicho wa mtu kuswali swala peke yake. Swala yenyewe ndio hii tunayoifahamu. Swala hii yenyewe ndio hii tunayoifahamu. Allahu Akbar. Kuna mtu anasema Allahu Akbar, anaanza kusoma tahiyatu, na yeye kasema Allahu Akbar. Anafika kwenye tahiyatu, anaanza kusoma alhamdu, na yeye yupo kwenye tahiyatu. Mara anamsikia imamu anasema salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, na yeye ni maamuma, na yeye anaunganisha salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kwa wasiwasi anawaangalia watu kama vile hivi, mmenigundua kilichokuwa kikitokea humu ndani. Unajua mimi nimemaliza kwa suratul Fatiha hapa, ya tahiyatu wala sikusoma. Sasa najiuliza nirudie, alafu anaona haya, nikirudia hapa watu watanielewa mie sikuswali. Msemo wa Kitanzania, ananyuti. Sasa unanyuti iwe nini sasa? Naelewa vizuri? Aliye na heshima kidogo atasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hapana, hiyo swala itengenezwe astaghfirullah, kama wanavyosema wasemaji, wa in kana istighfaruna yahtaju limithlihi nahnu nastaghfirullah. Maana hiyo istighfari na yenyewe pia inataka istighfari kwanza, yenyewe pia ilikuwa haifai, lakini anasema basi hivyo hivyo, kama istighfari yangu inataka na yenyewe istighfari, mimi nasema istighfari astaghfirullah, hivyo wewe Mungu utachagua mwenyewe huko huko. Ndio hivyo tunapokwenda. Alafu ndiyo dini wewe imemalizika sasa, Mwenyezi Mungu karidhika, ndivyo unavyoishi. Hapana, liko eneo pana la maisha ya mwanadamu ambalo hatukulifata kwa usahihi. Misingi ya maisha sahihi. Nipo kwenye nukta ya ngapi sasa? Nukta ya tatu, eh? Misingi ya maisha sahihi. Qala alhukama usufi, wanafalsafa wa kisufi wanasema hivi: dini itakwenda vizuri kwa usahihi kwa mambo mawili. Dini itakwenda vizuri kwa mambo mawili, al-imanu wal-ilm, ni kuwa na imani sahihi na kuwa na elimu sahihi. Wakaweka kaida ifuatayo, wakasema man tafaqaha walam yatasawafa tafassaqa, mwenye kujua dini, mwenye kujua ulimwengu wake, mwenye kuwa na ufahamu wa maisha kwa kiwango kikubwa sana, walam yatasawaf, lakini akakosa imani na heshima juu ya Mungu, tafasaka, huyu atafanya ufasiki katika dunia. Kama ambavyo tuna wajuzi wengi kwa kiwango cha uprofesa wanatumia elimu zao vibaya dhidi ya wanadamu wenzao. Ni mara ngapi mmesikia wanadamu wanaingia laboratory, wanatengeneza virus, wanasambaza virus kwenye magonjwa hao, wanauguza watu kwa kiwango kikubwa, kisha wanarudi tena kwenye maabara, wanatengeneza dawa dhidi ya virus yule, kisha wanatengeneza chanjo dhidi ya virus yule. Ni elimu hiyo. Watu wa mantiki wanasema alilmu huwa tibaa surata shay'in fi dhihni, elimu ni kuchapa sura ya kitu katika akili yako, biwasitati alhisi, kwa kupitia moja ya milango ya fahamu, ala wajhi taswiri wa tasdiqi, katika misingi ya kuwa na taswira na kuwa na hakika. Inatosha kuwa elimu. Lakini akida, nidhamu inasemaje juu ya elimu na matumizi sahihi ya elimu? Matumizi sahihi, maisha sahihi yanategemea imani sahihi, elimu sahihi. Watu wa Sufi wakaweka kaida hii, man tafaqaha, Mwenye kupata ufahamu wa namna yoyote kwa Muislamu, ukimwambia tafaqaha, manake amepata elimu ya sheria katika dini, amekuwa faqihu. Lakini katika msingi huu tafaqaha, unaweza kuwa una ufahamu mpana wa dunia yako, walam yatasawaf, lakini ukakosa heshima, ukakosa imani ya kumtambua Mungu, ukashindwa kujua halali na haramu ikoje. Unaweza kuzijua usiheshimu halali na haramu. Tafasaka, wewe utakuwa ni mtu fasiki. Dunia hii itaongozwa na watu mafasiki, itaharibika kwa sababu watu wana ujuzi lakini hawana heshima ya dini, hawana heshima ya Mungu, hawana nidhamu katika nyoyo zao. Waman tasawafa, na mwenye kuwa na heshima ya dini, mwenye kuwa na imani ya dini, walam yatafaqaha, lakini akawa mjinga, hatambui sheria, hana utambuzi wa dunia yake, tazandaka, huyu atakuwa ni mzandiki, atafanya hata la kishaitani asijue, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameonyesha kwamba Qur'ani inaonyesha kwamba shaitani wafata wanadamu katika maeneo tofauti. Idh qala lilinsani kufur, kutokea mwanadamu akafata na shaitani akaambiwa kufuru. Falamma kafara, akisha kufuru, qala inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe kwa ujinga wako. Hii ilitokana siku moja, amini ukitaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia katika msikiti wake kamkuta Ibilisi kasimama mlangoni pale. Akamuuliza, leo umekuja msikitini? Akamwambia ndiyo. Mbona huingii? Akamwambia bwana, nataka kuingia. Unataka kuswali? Hapana, haja yangu yule bwana anayeswali kule. Sasa mbona huingii? Kusema bwana, hapa mlangoni kuna mtu kalala, tatizo langu huyo alolala hapa. Akamwambia sasa wewe mjinga sana, ukose kumuogopa yule anayeswali kule, unamuogopa huyu aliyolala. Akamwambia Mtume bwana, kwani huyu aliyolala umjui? Huyu aliyolala ala alimu, huyu akiamka tu hapo anaanza na a'udhu billahi minash shaitani rajim, akistuka tu hapo. Lakini yule bwana hata anachosali hajui. Mimi nataka nikampigishe rakaa 200 pale. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, naumun ala ilmin khairun min salati ala jahl. Kulala pamoja na elimu kumekuwa na thamani, ni bora kuliko sala ya ujinga. Naumun ala ilmin khairun min salati ala jahl, kulala pamoja na ujuzi kuna maana sana kuliko kusali na ujinga. Taeleweka vizuri? Sheitani anamuogopa aliyelala, anamtamani anayeswali. Badala ya kumuogopa anayeswali akamfata aliyelala. Mahukama wa Kisufi wanasema maisha sahihi yanaongozwa na vitu viwili, imani sahihi na elimu sahihi. Wakaweka kaida hii, man tafaqaha, mwenye kuwa na utambuzi wa sheria, walam yatasawaf, akawa hana imani na Mwenyezi Mungu, hana adabu na nidhamu ya Mwenyezi Mungu, tafasaka, huyu atakuwa ni fasiki, atafanya mambo mengi ya hovyo, atafanya mambo mengi mabaya. Ni wangapi wanakuwa wezi kwa kutumia aya na hadithi? Nikuelezeni mwizi wa kuaminika. Mwizi wa kuaminika anasimama msikitini anasema hivi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra, chochote mnachokitoa mkakitanguliza kwa Mwenyezi Mungu mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu kikubwa bora, na mtapata malipo makubwa. Changieni ndugu zangu Waislamu, mnachangia. Zikishajaa kabaki peke yake, anakuja na aya ya pili, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, hakika sadaka wanakula mafakiri nimo, maskini nimo, wanaofanya shughuli za dini nimo. Yaani kwa mzuri ile sadaka anaikunguta yote kwa aya. Ehe, katika management ya Kiislamu tunasema huyu ni mwizi wa kuaminika. Yaani kwa mzuri, ehe. Hakuchomolei mfukoni, utatoa mwenyewe. Ehe. Lakini hazendi katika makusudio. Man tafaqaha, mwenye kuwa na ufahamu, wala yatafasaka wala yatasawwafa, akawa hana misingi ya imani, hamjui Mwenyezi Mungu, tafasaka, huyu atafanya ufasiki kwa dunia. Waman tasawafa, Na mwenye kuwa na imani ya Mungu kweli kweli, walam yatafaqaha, akawa hana ufahamu Mungu anataka nini, tazandaka, atafanya uzandiki tu, atafanya ndivyo sivyo, atafanya mambo akidhani anamfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu akatufundisha katika Qur'ani, katika yote tunayoyafanya tukumbuke kusema hivi: Rabbana, e Mola wetu, la tuakhidhna in nasina, usitupe adhabu tunapojisahau, au akhtana, au tumekosea. Wenyewe tunaona tuko sawa, lakini uhalisia tumekosea. Naeleweka vizuri? Mahali pengine Mungu katika kuepusha hayo akasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kulifanya lolote ambalo huna maarifa nalo. Wanachuoni hao wakasema dini sahihi, maisha sahihi yanajengwa kuwa na imani sahihi, lakini na elimu sahihi katika kuliejea jambo hilo. Waman tafaqaha thumma tasawafa, mwenye kuwa na ufahamu wa sheria akaifahamu dunia, thumma tasawafa, kisha akawa na imani juu ya Mwenyezi Mungu, anamtambua Mwenyezi Mungu, tahaqaqa, huyu ataishi maisha ya uhakika, atafanya mambo kwa namna inavyotakiwa. Yaeleweka vizuri? Kabla sijaenda kwenye nukta yangu ya mwisho ambayo ipi dini yako, we uko wapi katika makundi haya? Wewe sasa uko wapi? Una ufahamu wa dunia na dini isipokuwa imani ya Mungu ndio tatizo, au una imani safi isipokuwa ufahamu wa dunia ndio tatizo, au una ufahamu wa dunia na sheria vizuri na una imani ya Mungu vizuri, sijui uko hivyo. Sasa hapo ndipo ninapohamia kwenye eneo langu la mwisho. We dini yako hasa ni ipi? Naeleweka vizuri eh? Hapo tumeelewana? Yaani huko kote inakuwa kama nilikuwa nafanya mukadima, sasa nakuja kwenye ibada yangu. We dini yako hasa ni ipi? Naeleweka vizuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ukipata nafasi tembelea sura ya 30 aya 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Elekeza dhati ya maisha yako lidini hanifa, katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha ulio. Nikisema utaratibu wa maisha tunaelewana kwa namna tulivyoanza kuzungumza mwanzoni, au niko peke yangu hapa? Lineno dini ndio ninalolita utaratibu wa maisha kutoka kule tulipoanzia. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako kwa utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Uliosanifiwa vipi? Unaeleza shughuli zako unazozifanya kila siku, Mungu anataka hizo shughuli zifanyikaje? Swali linakuja, kazi unazozifanya wewe unazifanya kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Hata kama unauza juisi, unaifanya kazi hiyo kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu eneo la dini ukiachilia mbele la sala ni eneo dogo mno. Haiwezi kuwa dini imeishia hapo. Dini ni uwanja mpana unaohusu maisha yetu ya ujumla ya kila siku. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha ulio bora. Fitrat Allah, hayo ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nas alaiha, amewaumba watu kuzingatia maumbile hayo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kuna mambo kasema halali. Haiwezekani jambo alilosema Mwenyezi Mungu halali ikawa lina tatizo watu wakilifanya, haiwezekani. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi la, hakuna msongamano, hakuna mgongano kati ya Mungu amna alivyowaumba watu na sheria alizowawekea, kikawa kuna mgongano. Mungu kakataza riba, iwe riba ndiyo inayoleta mapato makubwa, haiwezekani. Mungu kakataza uzinzi, iwe uzinzi una bahati, unafurahisha, hapana, haiwezekani. Naeleweka vizuri? Kila aliloliamrisha Mungu Maana yake ndilo peke yake lililo na tija kwa maisha ya mwanadamu, na kila alilolikataza Mungu hilo lina matatizo na madhara kwa mwanadamu, kama Qur'ani inavyotoa ushahidi kwenye jambo hili la mambo yaliyoamrishwa na mambo yaliyokatazwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad kutokana na maswali yaliyomjia, wayasalunaka anil khamri wal maisir, Mtume wanakuuliza kunako pombe na kamari. Qul, sema hivi, usiedit. Qul, sema, fihima, katika viwili hivyo nini na nini? Pombe na kamari. Ithmu linnas, ithmun kabir wa manafiu linnas, yapo madhambi makubwa na yapo manufaa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie kul? Inawezekana mtume angetaka kuedit kwamba bwana, ukisema hapa kuna manufaa inawezekana watu utawachanganya. Sema hivyo hivyo, qul fihima, katika viwili hivyo, ithmun kabir, yako madhambi makubwa, wa manafiu linnasi, na yako manufaa. Kiswahili akikubali kinyume cha madhambi na manufaa. Manufaa kinyume chake kitakuwa nini? Kwa hivyo neno la mwanzo lilitakiwa litafsiriwe madhara, kama unamwambia Mswahili. Sijui mnanielewa vizuri. Qul, sema, fihima, katika viwili hivyo, ithmun kabir, yako madhara makubwa, wa manafiu linnas, na yako manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma, na madhara yake, akbaru, ni makubwa mno, min nafiihima, kuliko manufaa yaliyopo. Eleweka vizuri. Ni mara ngapi watu wanapata ofa ya pombe? Anasema wewe ukiwa mlevi kakae baa tu, hata kama huna hela utakunywa, kwa sababu ukarimu wa pombe mkubwa sana. Mwambie nipe hela niende nayo nyumbani. Ah bwana, wewe mshamba ni wewe, kama unataka kunywa kweli, watu wananufaika wanakunywa, na supu unaweza ukanunuliwa, lakini nasema madhara yake ni makubwa zaidi. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza hii dini hanifan, imesanifiwa, imeelezwa kila la muhimu analolihitaji mwanadamu, na imetoa tahadhari ya kila cha kuepuka anachotakiwa kukifanya mwanadamu. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Fitrat Allah, hayo ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nas alaiha, amewaumba watu kwa kuzingatia hali hiyo. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko ya ukinzani kati ya sheria alizoweka na maumbile aliyowapa watu. Dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu wa maisha ulio sawasawa. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui mambo hayo. Minhum almuslim, miongoni mwao wasiojua vizuri ni Waislamu. Naeleweka vizuri. Ni mara ngapi Waislamu wanafanya haramu na wanasema kwa kweli Mungu mwenyewe anaona, kwa kweli sio kusudio langu, Mungu mwenyewe anaona. Hivi wewe unaweka udhuru kwa Mungu kwa jambo hilo? Unafanya jambo la vurugu, unasema Mungu mwenyewe anaona, lakini bwana, Mungu mwenyewe anaona. Tuna dada zetu hao wanakosa kujistiri, halafu unakuja kwa shekhe, hivi ustadhi, ikiwa umevaa suruali sio inakubana bwanga bwanga tu hivi, kuna ubaya wote, lazima uwe na juba na nini? Mwanzo nilikwambia alikupa yule shekhe alipata futari, wewe unaweza kupata vocha ukatoa jibu kama haibani haina shida. Shida vipi bwana? Yule anatafuta justification ya kuhalalisha anachotaka kukifanya. Naelewa kwa vizuri. Ni mara ngapi tumepata matatizo tukasema kwamba bwana, hii dharura, hii dharura. Sisi mambo yetu yote yako kwenye dharura. Mtu anakula riba anasema dharura. Naeleweka vizuri? Sasa dini ya Mwenyezi Mungu ipo katika utaratibu huo. Wewe dini yako hasa iko wapi? Nataka kila mmoja wetu ajipime kwenye utaratibu wake yeye binafsi kwa maisha yake. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu anajifahamu vizuri, sio mtu wa kuhadithiwa na mtu mwingine. Jipime wewe mwenyewe vizuri, ni kwa kiasi gani utaratibu wa maisha yako ya kila siku unaendana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu yako ya Uislamu unayosali ni ndogo mno, ni ndogo mno. Maeneo mapana ya Uislamu huyafanyi, na sheria imekupa udhuru wa kutokuyafanya.
Naeleweka vizuri? Hutoi zaka, sheria inasema hapana, wewe huna uwezo. Huendi hija, sheria inasema hapana, huna uwezo. Hayo maeneo machache unayoweza kutekeleza Uislamu, wewe umelichagua jambo la sala tu, na sala yenyewe wala hujielimishi ya kutosha ukaijua namna nzuri ya kufanya. Unaifanya kwa kadri unaweza kuifanya, na ukaacha eneo pana la maisha ambalo ndilo lililolengwa na Uislamu ili kufanya maisha ya mwanadamu na muamala wa mwanadamu uwe mzuri kati ya mtu na mtu. Niliwahi kusoma kitabu kimoja kinaonyesha adabu ya muamala baina ya Waislamu. Tumezoea sisi tunaokaa nyumba za National House za vyumba 6. Unatoka chumbani kwako huna sabuni ya kuogea, nagonga chumba cha pili, bwana niazime sabuni. Sabuni ya kufulia, ya kuogea. Haya, unachukua sabuni ya kuogea, unakwenda chooni. Tunafanya hatufanyi? Niongeze sauti eh? Tunafanya hatufanyi? Unakwenda chooni, unaogea, nafulia na nguo ya ndani. Unamrudishia mwenzio. Watu wa Tabora wanasema kichelema, kama ibaki kakipande namna. Mwenyewe anaitizama sabuni yake, anakuangalia, hakwambii rohoni, anakwambia na siku nyingine. Kosa lililofanyika hapa, wewe umeazima sabuni. Katika utaratibu wa Kiislamu hakuna kuazima sabuni. Unaazima kitu, unakitumia, unakirudisha kama ulivyokichukua. Huku ndiko kuazima. Niazime kijiko cha chai, unachukua kijiko cha chai, unakorogea chai. Niazime kisu, nakatia nyama, unakirudisha kama ulivyokichukua. Huko ndiko. Sio unaazima kitu unakirudisha kina mabadiliko. Mnanielewa vizuri? Nyie mlikuwa mnajua hivi? Inawezekana mnaswali kweli alafu mkaenda motoni. Mambo kadhaa ya Kiislamu hamfanyi. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Fitrat Allah, hayo ndiyo maumbile ya Mwenyezi Mungu, allati fatara an-nas alaiha, amewaumba watu katika wasifu huo ili waishi vizuri wasikosane. Naelewa vizuri? Ukiepuka vitu vidogo vidogo unavyoviona, hii ndio muamala wanaofanyiana mwanadamu na mwanadamu, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min alislam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman jahila alaika, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Huu ni katika Uislamu. Wewe unaweza kufanya jambo hilo? Ah, huyu bwana ni chake chake huyo. Samahani Wapemba, kuna msemo kwamba huyu bwana hatoi yeye kupewa yeye tu, basi wamempa jina la chake chake. Huyu bwana chake chake huyo. Maana yeye hatoi, yeye apewe yeye tu. Ah, bwana sio katika Uislamu. Kama huna cha kumpa sema sina tu. Lakini usimtafutie na kikao na jina chake chake. Umekaa chake chake huyo. Usifanye hivyo. Min alislam, ni katika Uislamu, an tu'tiya man haramaka, kumpa aliyekunyima, wa ta'fu amman jahila alayka, na kumsamehe aliyekufanyia jambo la kijinga. Sisi mara ngapi tunafanyiwa mambo ya kijinga na badala yake mtu anakwambia wewe utakuwa fala. Mimi angekio pale pale, angechezea mkongoto pale pale. Mimi sikopeshi mwanangu, sikopeshi. Huo sio Uislamu basi, lakini ndio taratibu yetu na hatuoni kama tunakiuka taratibu za Kiislamu. Na ndio maana umekuwa muamala baina ya Waislamu na Waislamu ni mgumu. Kuna neno moja la Qur'ani linasema hivi, innamal mu'minuna, nyie mmesilimu lini? Innamal mu'minuna, si jambo jingine, Waislamu ni ndugu. Jamani, huu ni msemo unahitaji activity kadhaa kuuthibitisha Uislamu huu. Msemo huu ili ufanye kazi unahitaji activity kadhaa. Unapokuwa na mwenzio, epuka kumkera mwenzio ili kujenga mahusiano yako mazuri. Naeleweka vizuri? Msamehe kwa ujinga anaokufanyia ili kujenga Uislamu mzuri. Mpe hata kama kakunyima ili mjenge mahusiano mazuri. Si unataka dini iseme innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Sasa haiwezi kuwa wewe ndugu alafu wewe unasema ukopeshi, haiwezekani. Manake Uislamu hatujaufuata sawa sawa.
Angalieni kipindi kidogo kifupi, Waislamu wanapojaribu kwa 2% kuishi maisha ya Kiislamu, angalieni hali inapokuwa. Kipindi hichi kinaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani mimi nauita msimu bamvua. Kila msikiti huwa nyomi. Nikisema nyomi naeleweka? Ramadhani ikiisha watu wote wana toa aya unavyojua, wataondoka tu. Lakini kipindi hicho jamii yote huwa imeadabika, imekuwa nzuri, Waislamu huwa pole. Ukimkanyaga mtu alokanyagwa ndo anasema samahani, sio yule alokanyaga, aliyokanyagwa naambia samahani. Naeleweka vizuri eh? Alhamdulillah, hali inakuwa ya utulivu mkubwa. Yale ndiyo mfano wa maisha ya Muislamu aliyotakiwa awe. Tungeweza kupiga vita kila jambo tusilolipenda bila ya kumbughudhi mtu, bila ya kupigana na mtu. Mwezi wa Ramadhani baa zote hufungwa. Nani huwa anatoa amri zifungwe? Wewe badilisha tabia yako tu, baa itafungwa. Changudoa wote husimamisha kazi. Nani anawaambia simamisheni kazi? Badilisha tabia yako tu, changudoa atasimamisha kazi. Tuna uwezo wa kubadilisha jamii yetu kwa namna tunavyotaka bila ya kumshikia panga mtu yoyote. Hilo jambo linawezekana kabisa pale ambapo tutaweza kuyatafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu kwa namna nzuri. Faqim wajhaka lid-dini hanifa, elekeza dhati ya maisha yako katika utaratibu wa maisha uliosanifiwa. Fitrat Allah, huo ndio utaratibu ya Mwenyezi Mungu, maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyewaumba watu kwa namna hivyo walivyo, akawawekea sheria na taratibu kwa namna zilivyo, maana yake zinawezekana. Na akasema man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha, mwenye kufanya jema anafanya kwa maslahi yake, wa man asaa faalaiha, na mwenye kufanya vibaya hiyo itakuwa ni hasara juu yake. Wama rabbuka bidhallami lilabid. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu huwal barru ghafurur rahim wa huwal barru karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.